Yule mtu huwa hapafahamu hapa, yeye anaishi Katoro Geita huko iko ambako alipata kazi anakofanya kazi. Lakini asubuhi sana akanipigia simu, kaka habari? Nikasema salama, unaendeleaje? Safi. Nikasema kaka, mbona simu yako umenipigia asubuhi sana? Akasema mimi hapa unavyoniona natoka kanisani, tulikuwa tuna maombi, lakini jana kabla sijaenda kule nilichukua simu yangu. Kuna baadhi ya watumishi huwa ninawafuatilia mafundisho yao, na nikipata mafundisho yao huwa saa nyingine ananibariki na mengine huwa naenda kuyafundisha kanisani, maana anasema kuna somo anafundishaga pale kanisani kwake. Sasa akanitajia wale watumishi wa Bwana, akawataja pale watumishi kama wanne watano.
Amen.
Kilichonishangaza zaidi, hakaja kutaja mtumishi, akasema kuna mtumishi mpya amekuja siku hizi mtandaoni, anaitwa Nicolaus. Unamfahamu mtumishi Nicolaus?
Amen. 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 Amen.
Hilo kwangu mimi nikaliona kama ajabu. Nikasema Nicolaus, akasema Nicolaus Kimario, akasema ni mpya, ni mpya. Nilikuwa nimezoea kuwasikiza watumishi, lakini huyu amekuja ni mpya, amekuja kwa staili mpya nyingine.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nikasema Nicolaus yupi? Ikabidi nianze kuuliza ili nijue, je, anayemsema ni huyu ninayemfahamu au anasema mwingine?
Mm.
Nikamuuliza, yeye akaniambia, akanipa ushuhuda, akaanza kunipa ushuhuda wa huyo Nicolaus, namna ambavyo anakuwa anahubiri na anafundisha kule kwenye mtandao ambako yeye amekutana naye. Akajaribu kunielezea, akasema kwa namna ambavyo nimeanza na huyu mtumishi na mafundisho yake, kuna mafundisho moja nimejifunza kwake na nimeenda kulifundisha kule kanisani kwangu na limekuwa na nguvu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nikakaa nikajiuliza, ilikuwa asubuhi sana. Nikamwambia Debora, nikamwambia aisee, kuna mtu amenipigia simu hapa asubuhi, ameniambia ujumbe 1 2 3. Kwangu mimi imekuwa ni kama ajabu. Kama huyu mtu anasema haya mafundisho ambayo anayapata mahali hapa yanamfanya anaweza kwenda kuwafundisha watu, na yeye anaamini huyu mtumishi ni mtumishi mwingine, anaamini kwamba huyu ni mtumishi ambaye anampa chakula kilichokuwa sahihi. Mimi hapa naabudu katika kanisa.
Ndio.
Nikamwambia kaka, huyo mtumishi unayemzungumza mimi naabudu hapo, naabudu katika kanisa hilo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kwangu mimi kuna kitu kikaumbika tena ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kuna kitu kikaongezeka kikubwa, kikaniambia kumbe unaweza ukawa sehemu na usijue kile unachokula kwamba ndio kitoshelevu. Kuna mwingine anaweza akawa yuko nje akawa anafaidi hiki kitu ambacho sisi tunakichukulia hapa kitu cha kawaida.
Ni kweli.
Kitu kikubwa sana kikajengeka kwangu ndani mwangu.
Mm.
Nikajiuliza kumbe huyu sisi tunaishi naye hapa ndiye baba yangu mimi wa kiroho.
Mm.
Hawa wengine wa nje, huyu ni mtu ambaye kabisa hana mahusiano na hamjui hata kidogo, lakini anakwambia kuna mtumishi mpya siku hizi. Kwa kweli mimi ndani ya moyo wangu nilijisikia vizuri na nikamtukuza sana Mungu.
Amen. Amen.
Akanitia nguvu, akasema kaka, hicho chakula unachokipata hapo unapata chakula sahihi sana. Akanisi neno moja, usijenge mazoea kupindukia kwa mtumishi huyo.
Amen.
Kuna kitu utakipata kwenye maisha yako.
Amen.
Usijenge. Hilo neno alivyoliongea nikajisikia wabaridi. Nikaanza kusema hivi ni kweli.